Kwanza ni habari za dunia, msomaji ni Victor Kenani. Rais Volodymyr Zelensky amesema dunia lazima ichukue hatua madhubuti baada ya Urusi kushambulia tena Ukraine kwa moja ya mashambulizi yake makubwa zaidi tangu vita kuanza. Amelishtumu jeshi la Moscow kwa kuwalenga raia makusudi na kupuuza jitihada za usitishaji mapigano. Zaidi na Saif Abdallah.
Maafisa wa Ukraine wamesema watu 18 wameuawa mjini Kiev, wakiwemo watoto wanne, huku zaidi ya watu 40 wakijeruhiwa. Jitihada za uokoaji zinaendelea katika majengo yaliyoporomoka sehemu kwa sehemu. Meya wa jiji hilo ametangaza siku ya maombolezo. Jeshi la anga la Ukraine limesema Urusi ilirusha zaidi ya makombora na ndege zisizo na rubani 620 kote nchini, idadi ya pili kwa ukubwa tangu vita vianze. Zelensky amesema ni muhimu dunia ijibu kwa udhabiti, akishtumu Urusi kwa kukwepa mazungumzo na kupuuza makubaliano ya kusitisha mapigano. Ripoti tofauti zinasema jeshi la Ukraine limefanya mashambulizi mawili zaidi kwenye viwanda vya kusafisha mafuta vya Urusi katika maeneo ya Krasnodar na Samara. Mjumbe wa ikulu ya White House kuhusu Ukraine amesema shambulio kubwa la anga lililofanywa na Urusi usiku kucha dhidi ya Ukraine lilikuwa la kushtua na linatishia mpango wa amani. Hata hivyo, Kremlin imesema licha ya mashambulizi hayo bado ina nia ya kufanya mazungumzo ili kufanikisha malengo yake kupitia diplomasia.
Wahamiaji saba waliofukuzwa kutoka Marekani hadi Rwanda wamekuwa kundi la kwanza kuwasili katika nchi hiyo ya Afrika ya Kati chini ya makubaliano mapya. Msemaji wa serikali ya Rwanda, Yolande Makolo, alisema ni wahamiaji wanne pekee watakaobaki, huku watatu wakiamua kurejea katika nchi zao za asili. Uraia wa hao saba haujafichuliwa. Rwanda imekubali kupokea hadi wahamiaji 250 kutoka Marekani. Hata hivyo, makundi ya kutetea haki za binadamu yanaonya kuwa kufukuzwa huko kunaweza kukiuka sheria za kimataifa endapo watarejeshwa katika nchi ambako wanakabiliwa na hatari ya mateso au manyanyaso mengine. Wataalam wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa wamesema wameshtushwa na ripoti kwamba Wapalestina waliokumbwa na njaa wanakamatwa na jeshi la Israel karibu na vituo vya msaada vinavyoendeshwa na shirika la misaada la Gaza Humanitarian Foundation GHF linaloungwa mkono na Israel na Marekani. Zaidi na Peter Mwangangi.
Wataalam hao wamesema matumizi ya chakula kama nyenzo ya kuwanyima watu uhuru wao lazima yakome. Vituo vya kugawa chakula Gaza tayari vinajulikana kwa hali ya vurugu na vifo, na sasa wataalam hao huru wa haki za binadamu wanasema kuna madai kwamba baadhi ya Wapalestina wanakamatwa na kutoweka wanapojaribu kupata chakula. Wataalam hao wamesema wamepokea taarifa za watu kadhaa wakiwemo watoto waliotoweka katika vituo hivyo, na wanadai Israel inahusishwa moja kwa moja na vitendo hivyo. Vituo vinavyoendeshwa na GHF, shirika linaloungwa mkono na Israel, vilianza kazi Gaza mwishoni mwa mwezi Mei kuchukua nafasi ya mpango wa kugawa chakula uliokuwa unaendeshwa na Umoja wa Mataifa. Wakati huo huo, visa vya vifo katika vituo vya misaada vimeendelea, huku Wizara ya Afya inayoendeshwa na Hamas ikiripoti watu 22 kuuawa katika saa 24 zilizopita wakiwa wanatafuta msaada na wengine 203 kujeruhiwa. GHF imeambia BBC kwamba hakuna ushahidi wa kutoweka kwa watu katika vituo vyao, huku jeshi la Israel likikataa kujibu ombi la maoni kutoka BBC.
Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Shirika la Save the Children limesema angalau nchi nne za Afrika zinatarajiwa kuishiwa na chakula cha dharura cha kuokoa maisha katika kipindi cha miezi 3 ijayo kutokana na upungufu wa msaada. Lilisema pengo la ufadhili linaweza kuwaweka watoto walio na utapiamlo mkali nchini Nigeria, Kenya, Somalia na Sudan Kusini katika hatari ya kufa. Nchini Nigeria, watoto milioni 3.5 wanakabiliwa na utapiamlo mkali, huku karibu nusu ya watoto walio na umri wa chini ya miaka 5 nchini Somalia pia wakiwa hatarini. Save the Children imezitaka nchi wafadhili kuongeza ufadhili na kuimarisha minyororo ya usambazaji. Na Uingereza, Ufaransa na Ujerumani zimechukua hatua ya kwanza ya kurejesha vikwazo vikubwa vilivyowekwa na Umoja wa Mataifa dhidi ya Iran kuhusu mpango wake wa nyuklia. Nchi hizo tatu zimeanzisha mchakato unaotoa siku 30 kwa Iran kuchukua hatua kabla ya vikwazo ambavyo viliondolewa kama sehemu ya makubaliano ya kimataifa miaka 10 iliyopita kurejeshwa. Mataifa ya E3 yamesema Tehran haizingatii ahadi ilizotoa chini ya makubaliano ya mwaka 2015 yaliyokusudia kuzuia kuendeleza silaha za nyuklia. Hii ni BBC.
Naam, taarifa ya habari imesoma kwako na Victor Kenani akiwa katika studio zetu za Nairobi. Haya ni matangazo ya moja kwa moja ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Ukiwa Tanzania unaweza kutusikiliza kupitia Bomba FM na Lolendo FM. Iwapo upo pale Kenya tufuatilie kupitia Golf na Nyota FM. Nchini Uganda unatupata kupitia Radio Kitara na Radio Lira. Pale Zanzibar ni Zenji FM, na iwapo upo DRC tusikilize kupitia Radio Muungano ya pale Beni. Internet ni bbcswahili.com. Matangazo haya yanasikika pia kupitia mtandao wetu wa Facebook ambapo unaweza kutuachia maoni msikilizaji, na tukipata wasaa tutayasoma moja kwa moja. Jioni leo upo nami David Nkya na mwenzangu ni Martha Saranga. Martha, habari yako?
Safi kabisa msikilizaji, tuanzie nchini Tanzania ambapo kampeni za uchaguzi mkuu wa Tanzania mwaka huu zimeanza rasmi hii leo kwa mujibu wa kalenda ya Tume Huru ya Uchaguzi. Chama tawala CCM kimekuwa cha kwanza kuzindua kampeni zake zilizofanyika jijini Dar es Salaam kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba 29. Humphrey Mgonja na taarifa zaidi.
Nipo hapa katika viwanja vya Tanganyika Packers jijini Dar es Salaam ambako ndipo Chama cha Mapinduzi CCM wamezindua kampeni yao. Ni idadi kubwa ya watu ambao wameshiriki katika eneo hili, biashara zikiwa zinaendelea katika eneo hili, huku usalama ukiwa umeimarishwa. Polisi kila maeneo unawaona wakiwa wameimarisha usalama. Wasanii mbalimbali walipanda kutumbuiza katika eneo hili na vikundi vya ngoma navyo vilishamiri kutoa burudani hizo. Baadhi ya wananchi walioshiriki hapa wamesema kwamba wana matumaini makubwa kwamba atashinda katika uchaguzi huu, huku wakisema kwamba yako mambo kadhaa tu ambayo wanatamani yaendelezwe.
Mimi naitwa Salum Suleiman Lieme. Kila uongozi una mazuri na mapungufu lazima yawepo, lakini mimi naamini kwa umahiri wa kiongozi wetu Dr. Samia Suluhu Hassan anakwenda kuziba yale mapengo ambayo aliyaacha 2021 mpaka sasa kwa kipindi chote alichokiongoza kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunamwomba aendelee kuboresha ustawi wa mambo ya kijamii. Tunahitaji madawa mengi hospitalini, tunahitaji barabara zinazoeleweka, elimu bora ndio kitu cha msingi katika utandawazi wa kipindi hiki cha sasa. Tunaamini kabisa kila mwananchi akipata elimu bora ataweza kujiongoza, na hata viongozi tutakaowapata kupitia serikali yake, basi tunaamini watakwenda kuwa viongozi bora kabisa, kwa sababu wanatokana na upatikanaji wa elimu iliyo bora zaidi.
Mimi kwa upande wangu arekebishe upande wa afya, kwa sababu kwenye afya mtu anapolazwa mpaka akatoke gharama ni kubwa sana. Unakuta mtu amefariki, familia bado inadaiwa hela za kuchukua mwili, kwa kweli inakuwa ni gharama. Au mzazi anajifungua, unakuta gharama kubwa.
Mimi naitwa Salma Adam Bofu. Mama Samia wakati anapochukua kimadaraka haya, mimi mwenyewe nilikata tamaa, huyu mama ataweza hii kazi, lakini utendaji wake wa kazi umenifurahisha 100 kwa 100. Yale yote niliyokata tamaa mimi binafsi yote kanifurahisha, yote kanifurahisha. Kuna baadhi ya miradi hajaitimiza, kwa mfano hii barabara inayosema kutoka hii ya njia 6-8 ya Magufuli kwenda Chalinze, akiboresha hiyo tu basi, yani kila kitu kashapita, kila kitu, hospitali, shule, wala sina haja kuzungumza. Unajua Tanzania mpaka umshike mkono umwambie hiki ndio atabilivu, ataamini. Lakini mama yuko vizuri. Si wamesema no election no how come, na mtu kashakataa. Sasa wewe unamwambia hawa tuliwaingiza, wamekubaliana na amri ya nchi.
Ikumbuke kwamba hii ni mara ya kwanza kwa Rais Samia anapanda jukwaani kama mgombea wa nafasi ya urais, na hii inatoa taswira kwamba atakuwa ni mwanamke wa kwanza kupanda jukwaani na kugombea au kuongoza wanachama wa Chama cha Mapinduzi katika nafasi ya urais. Na hivyo basi akifanikiwa kushinda kushika kiti cha urais, itakuwa ni kwa mara ya kwanza katika historia ya Tanzania inaongozwa na rais mwanamke ambaye amechaguliwa. Akiwa anaongea na wananchi, Rais Samia amesema kwamba Watanzania wanapaswa kuwa na imani naye hasa katika kipindi ambacho ataiongoza nchi hii.
Tunapoangalia sekta zilizochachua uchumi wetu, nikianza na sekta ya madini, serikali ilichukua hatua ya kufuta leseni kubwa 2648 na kusambaza mitambo ya uchorongaji kwa ajili ya wachimbaji wadogo katika mikoa mbalimbali nchini. Mbali na uzalishaji wa migodi mikubwa, wachimbaji wadogo waliongeza uzalishaji wa dhahabu toka kilo 40,825 mwaka 2021 hadi kilo 61,680.81 mwaka 2025, na hivyo Kufanya mchango wa wachimbaji wadogo kutoka asilimia 20 ya mauzo yote ya dhahabu mwaka 2020 na kufikia asilimia 40 ya mapato ya sekta ya madini ya mwaka 2024.
Na mkufunzi wa Manchester United Ruben Amorim alisema timu yake ilipotea kabisa ilipoteleza hadi kushindwa katika kombe la Carabao dhidi ya Grimsby Town kufuatia mikwaju ya penalti. Zaidi na Victor Kenani.
Kupoteza dhidi ya upinzani wa ligi ya daraja la 4 kunaashiria hali ya chini kwa upande wa timu ya ligi kuu chini ya Amorim, na matumaini yoyote yaliyoonekana kabla ya kampeni mpya tayari yamepotea. United ambao walitoka nyuma kwa mabao 2-0 baada ya dakika 30 na wangeweza kujikuta wakiwa nyuma kwa mabao 3 katika kipindi cha pili, walipotea kabisa katika sehemu kubwa ya mchezo kabla ya Bryan Mbeumo na Harry Maguire kukomboa mabao ya dakika za lala salama na kupelekea sare hiyo kwa mikwaju ya penalti.
Ukanda wa Gaza.
Grimsby walishinda kwa penalti 12-11 za United. Amorim hakusita katika tathmini yake ya uchezaji wa timu yake akisema, nafikiri kuna kitu kinapaswa kubadilika. Nafikiri timu na wachezaji walizungumza kwa sauti kubwa leo. Kile alichokuwa anazungumzia kinabaki kuonekana. Kocha huyo wa zamani wa Sporting alisema mwishoni mwa msimu uliopita kwamba ikiwa kiwango duni cha klabu hiyo kitaendelea hadi msimu huu, angejiuzulu kama meneja.
Barabara kabisa. Kilicho wazi ni kwamba kichapo hiki cha hivi punde, mechi ya tatu kwa United bila ushindi tangu kuanza kwa msimu, kinamwacha kocha huyo mwenye umri wa miaka 40 katika nafasi tete. Je, anaweza kustahimili janga la hivi punde pale Old Trafford? Nani wa kulaumiwa? Je, ni uzembe wa wachezaji? Tathmini hii ya Abdul Jabbar Romario yuko mjini Kigali.
Bado kazi ipo, hasa kwenye safu ya ulinzi. Pameonekana kwamba kuna mapungufu kwa kweli, namna ambavyo wanaruhusu magoli, pia na goalkeeper ambaye kwa sasa kiwango chake kinaendelea kuwa chini sana. Onana, goli la kwanza lilofungwa lilikuwa ni shuti la mbali, ni mpira ambao alitakiwa kuokoa. Goli la pili alitakiwa kutoka na kasi kwenye goli lake na panchi mpira pale ameshindwa. Lakini vile vile ni nini gani kilichosababisha kufungwa haya magoli? Ukiangalia namna ambavyo walikuwa wakipoteza umiliki kuanzia kwenye safu ya kiungo na safu ya ulinzi, inaonekana kwamba bado wana kazi. Mfumo wenyewe wanatakiwa kubadilisha kidogo, lakini nao wenyewe wachezaji wanatakiwa kuwa na majukumu, wajue kwamba ukiingia kwenye timu kama hii lazima na wajitume. Kuna mambo mengi ambayo hajakamilika kwenye Manchester United. Kwanza mfumo wenyewe jana ilionekana wazi kwamba mabeki walisumbuka sana, lakini vile vile ukiangalia namna ambavyo wanacheza, wanatengeneza nafasi nyingi, lakini kuweka mpira kimiani inakuwa ni shida. Ndio walikuwa wameshafungwa magoli mawili akaweza kusawazisha mawili, lakini wanapata nafasi nyingi hawawezi kuzitumia ipasavyo. Mfano mechi waliocheza dhidi ya Arsenal ndo walikuwa na umiliki, ndo wamecheza sana kupata nafasi nyingi, lakini umaliziaji kwa mbovu. Bado niseme kwamba kuna mambo ambayo mwalimu Ruben Amorim anatakiwa kuyafanyia kazi safu yake ya ulinzi pamoja na kiungo, ili kuhakikisha timu yake itaruhusu magoli mengi kama magoli walioruhusu msimu uliopita.
Barabara kabisa. Mabingwa wa kombe la Carabao Newcastle United wataanza kutetea taji lao nyumbani kwa timu ya daraja la tatu Bradford katika raundi ya tatu. Grimsby Town ya daraja la nne itasafiri hadi timu ya daraja la pili Sheffield baada ya kuiangusha Manchester United. Manchester City itamenyana na timu ya daraja la tatu Huddersfield Town, huku Arsenal ikisafiri hadi Port Vale. Nikamilishe na tennis. Mwingereza Cameron Norrie ashinda kufuatia mechi iliyodumu kwa saa 4 ili kutengeneza mchuano dhidi ya Novak Djokovic. Norrie alimshinda Comesana wa Argentina seti 3-2 na kuandaa mechi ya raundi ya tatu na bingwa mara 24 wa Grand Slam Novak Djokovic. Mwisho wa makala ya spoti. Jina langu ni Yves Bucyana.